Nataka niwaonyeshe safari hii madhara ya kutokutekeleza maelekezo yanayotolewa na kamati ya fedha. La kwanza, milango yote ya mbele iwekwe bati na itolewe na irekebishwe iwe milango mizuri ya bati. Hilo la kwanza. La pili, milango yote ya ndani ya bati itolewe yote yote, iwekwe mlango ya mbao kama daktari wa wilaya alivyoshauri. Toa milango yote ya bati ndani, weka milango ya mbao kama daktari alivyoshauri na sisi kama tutakavyoshauri. La pili, maeneo yote yenye crack kwenye nyumba hili, jengo jipya, yatinduliwe, irekebishwe, ndipo iendelee na fili. La tatu, msingi huu kuzunguka nje kote ichimbwe, ichimbwe vizuri, ipigwe plasta chini ya msingi na kumwaga duduki kuzunguka ili kuzuia mchwa kuto kuleta madhara kwenye nyumba hii. Hiyo ni ya nne. Ya mwisho ni finish ya nyumba hii ni mbaya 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 mbaya, kama unavyoona huko. Unaona, huyu ni mtu anafanya finishing kwenye ukuta, hii rangi nyeusi anapiga huko. Kwa hiyo finishing. Kwa hiyo cha kwanza ni kusitisha malipo yake yote, hata haya iliyoko kwenye process ni kusitisha mpaka marekebisho yote yafanyike, ndio process. Na malipo yake yanafanyika kwa mimi kuja kama mwenyekiti wa halmashauri kujiridhisha na kazi iliyofanyika hapa, nitoe idhini ya ule mkandarasi kulipwa. Narudia, mkurugenzi kaimu, narudia, malipo yote kuanzia sasa yanaendelea kuhusu jengo hili yasimame. Kabla hatujafika Lemoti, nijue ni kiasi gani nataka kulipwa na utaratibu wa kufanya marekebisho yote ifanyike, na baada ya kufanyika nije mnilete nione niridhike, ndio nitoe go ahead ya hela kulipwa. Mkilipa sio fedha za serikali. Haiwezekani serikali ilete fedha halafu watu wacheze na fedha za serikali. Hatupo tayari tena. Nyie kama mtasema sisi wanasiasa tumeondoka, nyie mtakafanya. Nyie fanyeni kama kawaida yenu ili muone kwamba hivi kumbe kawaida yetu sisi ni hivi. Nataka niwaambie kwa hili sasa inatosha. Kama alivyosema Mheshimiwa Diwani, inatosha. Haya maelekezo yote. Na nataka nisikie kauli ya mhandisi hapa hapa. Haya maelekezo niliyotoa yanatekelezeka, nimsikie mkurugenzi na nimsikie mhandisi hapa kwenye clip.
Nimepokea maelekezo ya Mheshimiwa Mwenyekiti na naahidi lazima yatekelezeke.
Inatosha.
Umetoa maelekezo kuhusiana na jengo hili. Umesema hawakukaa na kubadilisha kwa vikao, ambapo kile kikao ndio kingebadilisha maelekezo kuhusiana na hii milango. Basi tunaomba kuchukua maelekezo ya kamati ya fedha kwa ajili ya kuyafanyia kazi.
Kwa sababu fundi hajalipwa mheshimiwa, tutampa ya mapungufu yote arekebishe kabla hajapata hela yake.
Hiyo milango mmelipa?
Milango sina uhakika sana kwa sababu ana madai mengi ambayo bado hayajapita, yalikwama kwenye mfumo.
Haiwezekani kwenye nguzo moja ameweka finishing nzuri, nafikiri ameskim vizuri, lakini yani kwenye kisehemu kidogo tu, lakini kuangalia kule juu ameacha hivyo, amepaka tu rangi hivyo. Alafu la pili kwenye milango, ule mlango kama ambavyo mwenyekiti alikuwa anasema, kwa huku kuweka hivyo, kuweka mlango wa hivyo ni sawa kidogo, lakini kitu alichokozea zaidi pale ameweka bati.
Plasta ya jengo unapiga, kuna plasta sijui stili na kuna ile ya kupiga ile puchi. Sasa hii sijui ilikuweje? Amekuja tu amepaka rangi bila kuflash. Na msingi yenyewe ukiangalia si imekaakaaje. Vile vile hayo milango na ufa inavyokata mapema kabla hata jengo halijaisha, maana halijaisha. Kwa hiyo mwenyekiti, kwa kweli hii kazi kwangu mimi kabisa, kazi imelipuliwa kwa ujumla.
Na walivyozungumzia kwamba wamehamisha quotation inaonyesha kwamba wanataka wajenge milango ya mbao ambayo ni hardwood, wakaweka bati. Hardwood hata kama kuna mchwa, hardwood ukipiga na polish mchwa haiwezi sogelea. Kuna aina tofauti tofauti za mbao. Kuna kweli mbao zingine zinashambulia haraka na mchwa, lakini kuna mbao ambazo hazitashambuliwa na mchwa. Ikizingatia watu watakuwa wanaishi hapa. Mchwa zaidi inashambulia jengo ambalo hamna mtu anayekaa ndani. Ukishaweka hardwood na yule mhudumu akawepo naye, atakuwa anahangaika na mchwa na dawa na kadhalika, na ingependeza. Kama ulivyoona kituo cha afya cha Nafco kule, zile ni hardwood zimewekwa nzuri kweli na inapendeza.
Itoshe kusema kwamba tumechoka kila wakati kuonekana kama vile hatufuatilii au hatuoni haya mambo yanayofanyika. Kwa hiyo itoshe kusema kwamba maelekezo yaliyotolewa tujaribu kuyafata.
Milango ya nje mimi naona ni sahihi iwe ya bati, lakini hii ya ndani mimi niombe kwamba iwekwe mbao, kwa sababu ni changamoto zile kelele kelele usiku. Na tofauti na hapo pia kuna hizi crack tunazoziona. Nafikiri ni miezi miwili ili jengo. Sasa ikifika mwaka ili jengo litakuwa la namna gani? Crack ile itaongezeka. Ni aibu kila wakati tunakuja tunaonekana kama vile hatufanyi kazi au hatufuatilii.
Na mbaya zaidi, Mheshimiwa Mwenyekiti, kwenye hii miradi madiwani hatujashirikishwa kabisa. Niseme ukweli, madiwani hatujashirikishwa. Huu mradi ulivyojengwa hapa, nadhani kwa sababu mtu hata safu hapa yupo atasema kama tumeshirikishwa. Tumekuja kuona ujenzi uko unaendelea baada ya naibu waziri kuja kutembelea hili jengo, na kuna maagizo alitoa na injinia alikuwepo na mkurugenzi alikuwepo, sijui kama wameyafanyia kazi. Lakini inavyoonekana hapa hili jengo kwa muonekano limeshamalizika, lakini imemalizika kwa kulipua. Yaani ni kazi ambayo itakuja kuwa ovyo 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 kuliko kazi zote ambazo mmewahi kuziona.